Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo na nikutakie heri ya Christmas na Happy New Year. Mimi ni Matias Yese wa Swahili Gospel TV na hapa nipo live moja kwa moja kutoka jijini Manchester, United Kingdom. Nyuma yangu nina kanisa la Ebenezer Church na hapa tupo live kabisa na watumishi wa Mungu ambao wanahudumia kanisa hili, mtakwenda kuwasikiliza. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, kwa watazamaji ambao wanatutizama labda wangependa kukufahamu.
Kwa majina naitwa Hosea Peecho, ndiye mchungaji mwangalizi wa kanisa hili la Ebenezer hapa Whitefield, Manchester.
Asante sana. Swahili Gospel TV ilipendelea kuchukua safari yake pia kutoka jijini Oslo, Norway mpaka hapa Manchester, na imefurahia pia sana kukutana na wewe. Labda kwa watazamaji ambao wanatutizama wangependa kujua kanisa hili hapa liko wapi na services zenu zinakuwa muda gani hapa Manchester?
Na si tunapatikana eneo la Whitefield. Whitefield katikati ya Manchester City Center na Bury. Kwa hiyo tupo mahali hapa ambako address ni, tazama kidogo hapa, ni Charles Street, ni postcode yake ni M45 6AL. Kwa hiyo ukifuata hiyo utakuwa umefika hapa. Ibada zetu mara nyingi au siku zote tunafanya ibada jioni. Tunaanza saa 8 mchana hadi saa 12. Kwa hiyo tuna muda ule wa ibada na pia tuna muda ule wa kukaa, wa kupata chai na nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu.
Amen. Ndio, hapa tupo live kabisa kwenye kanisa la Ebenezer jijini Manchester, United Kingdom, na tupo na mtumishi wa Mungu hapa atakwenda kutuhadithia kidogo kuhusu safari yake ya utumishi mpaka hapa alipofikia. Karibu, kwa sababu uliongea kwamba unapiga gita, unaimba, wewe ni mwimbaji, sasa hivi ni mwinjilisti, tena ni pastor. Labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependa kujua safari yako ya huduma mpaka sasa hivi ulipo.
Namshukuru Mungu sana ndugu mtangazaji. Mimi kweli toka kule nyumbani kwetu Kongo ndiko kwanza nimekuwa katika familia ya kuokoka. Na tulipovuka nikawa mwalimu wa kwaya, kwanza nikaanza kwaya, nikawa mwalimu wa kwaya pia. Na baada ya hapo nikaenda pale Dar es Salaam. Kule Mungu pia nienda kihuduma, na nilipofika pale kwa utukufu wa Mungu mwezi wa 11, baada ya kuwa mzee wa kanisa nikawa mchungaji. Na nilipokuja hapa nimekuja kama mchungaji pia. Na tulipofika mahali hapa tukakaa, na huku tukiwa na ule mzigo moyoni mwetu. Na wakati ulipofika tukaanza huduma mahali hapa. Na kule nyumbani ni kama nilivyokuwa ni mkuu mwalimu wa kwaya, nilikuwa napiga gitaa, ni mtunzi pia wa nyimbo. Namshukuru Mungu kwa kibali hicho kwa kweli. Na kwa sasa tulipofika mahali hapa tukatamani kuwa chini ya mwamvuli wa Free Methodist, na tukawa contact kabisa, tukawa nao, tukaanza safari nao pamoja. Lakini kwa safari ya kwenda mpaka kufika mahali, kutokana na yaliyotokea katikati na tukawa na malengo tofauti, basi ikabidi tubaki tukuwa independent church, na kwa hiyo tukawa Ebenezer. Kanisa letu lina miaka miwili sasa toka lianze hapa, na mahali hapa ndipo tunakuabudu kila Jumapili yetu. Na tunamshukuru Mungu maana Mungu ametupa mama, ametupa vijana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na kwa kweli tunamuona Mungu siku baada ya siku. Mungu akijifunua kwa njia tofauti tofauti na kwa watu wa rika zote. Kwa kweli wanapokea kila ambacho Mungu ameandaa mahali hapa. Yesu Kristo ndiye senta wa huduma yetu. Yesu yule ambaye hawezi kugeuka. Wanadamu wanaweza kugeuka, lakini Yesu atabaki asiyegeuka katikati ya huduma yetu. Na kwa mkono wake, kwa nguvu yake, tutatembea kwa amani, kwa furaha kubwa. Kwa hiyo tuna furaha maana Mungu ametubariki kutuita kama watumishi wake, na tunamtumikia Mungu. Ninamtumikia Mungu pamoja na familia yangu yote, kama alivyosema Joshua kwamba nitamtumikia Mungu na watu wa nyumba yangu, mabinti zangu, wavulana wangu. Kwa kweli tunashukuru Mungu sote, maana tuko kwenye kazi ya Bwana. Kwa kweli Mungu anatuongoza hatua baada ya hatua.
Na zaidi ya yote Mungu ametupa familia zingine ambazo tumeungana nazo kwa ajili ya kazi ya Bwana, kutoka Bolton, kutoka Rochdale, kutoka Ashton, kutoka Haywood. Kwa hiyo tunashukuru Mungu maana anatupanua kwa anapanua mipaka yetu, na maono yetu ni kwamba kazi ya Bwana iendelee kusimama na kusonga mbele katika Great Manchester hii na Uingereza yote. Asante sana.
Asante sana kwa mtazamaji ambao anatutazama, tupo kwenye kanisa la Ebenezer Church hapa hapa jijini Manchester, United Kingdom. Hivi Ebenezer maana yake nini?
Ebenezer maana yake kwamba hadi sasa Mungu amekuwa na sisi. Hapa tulipofikia, au lolote ile ambalo Mungu anatenda ni kwa Mungu tu. Hakuna jambo lolote ambalo linafanyika bila Mungu kuwa katikati. Isingekuwa Mungu, maono haya yasingekuwepo. Asingekuwa Mungu, watu wanaowaona hapo wasingekuwepo. Asingekuwa Mungu, kusingekuwa jambo lolote lile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba yeye ndiye msingi, ndiyo jiwe letu, ndiye madhabahu yetu, ndiye manukato yetu katikati yetu, ni mwanzo na mwisho wa huduma hii. Na tunahitaji kwamba Mungu atembee nasi kwa namna hiyo kwenda mbali sasa maono haya, maana Mungu ni mwema kwetu. Kwa hiyo ni Ebenezer kwetu kwa kila jambo na kila tendo, maana ni mwaminifu kwetu kwa kweli. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, moja kwa moja hapa kutoka jijini Manchester, United Kingdom, tupo ndani ya kanisa la Ebenezer. Kama mlivyomsikia mtumishi wa Mungu alivyosema, Ebenezer maana yake nini, kazi inayofanyika hapa ni nini, na wewe ambao upo mbali ama upo around ya Manchester, karibu siku moja uingie kwenye kanisa hili hapa na utoke na baraka zako. Mtazamaji, sina mengi ya kusema, lakini tuko na mtumishi wa Mungu hapa, atakwenda kubariki na neno moja ama maneno mawili ambayo amekuandalia. Karibu mtazamaji na mtumishi, utoe huduma kwa watazamaji ambao wanatutazama.
Yeah, unajua Mungu anaporuhusu huduma yoyote ile huwa analeta specific maono. Maana kanisa ni nyingi, si ndio? Na kila kanisa lina dira yake inayofuata. Sisi mahali hapa tulipoanza huduma kama kanisa zingine zote, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ametupatia specifically. Tuna ile program ya Club of Excellence ambayo inahusika sana. Niliongeza jana kwenye tulikokuwa kule jana kwamba Club of Excellence inahusika kuwatengeneza vijana wetu katika nyanja zote zile, kielimu, kihuduma na spiritually na maisha haya ya kijamii, wapate kuwa watu ambao wako more benefic. Msingi wetu ni kuona jinsi walivyokuwa wakina Shadrach, Meshach na Abednego pale Babiloni, si ndio? Walikuwa ni watu ambao walifika pale pale, walienda kama watumwa pia katika vita. Lakini walipofika pale wakapata opportunity, wakaenda wakasoma, na kwa kuwa walisoma na Mungu alikuwa naye, wakapata pia ajira kwenye ile ikulu, niseme kwamba kwa mfalme, lakini hawakumwacha Mungu. So walikuwa smart kwenye kila kitu, walikuwa excellent kwenye kila kitu walichofanya. Kwa namna hii tunajaribu katika programu yetu, tunalenga vijana hasa ili kuwaondoa katika challenge nyingi za ambazo zinawazunguka, kujaribu kuwa direct katika njia ambayo ni nzuri zaidi sana. Kwa hiyo program hii ya Club of Excellence ina equip vijana wetu ili wajikute kwamba wako sahihi kanisani na katika jamii. Unajua jamii ina vitu vingi sana. Kuna ile connectivity ya society, kuna council, serikali na sheria zake, kuna maidara mbalimbali katika nchi. Haya yote tunawaandaa vijana wetu wajue kwamba lazima wawe tayari kwa ajili ya maeneo hayo. Alafu tuna ile program ya Zion. Zion ni program ambayo inalenga kuequip watu katika kusoma neno la Mungu na katika kumjua Mungu na maombi zaidi. Kwa hiyo unajua vijana wengi sana wanapenda kwenda tu kanisani kwa kuwa labda kuna mziki. Lakini kupitia programu ya Zion ile inawa-equip katika neno la Mungu na katika maombi ili wapate kuwa watu ambao wamesimama vizuri sana. Hiyo ndio upande wa vijana wetu, na tunamshukuru Mungu maana kwa kweli tunaona kwamba kuna impact kubwa kwa vijana wetu, wanabadilika, wanaendelea kukua na kuongezeka, maana tayari tushafanya mikutano kama miwili au mitatu hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa vijana wetu. Wao ndio wanasimamia, wanahubiri, wanafanya kitu kingine, viongozi kwa uongozi, maana kama tulivyosema kwamba ile Club of Excellence inawafundisha hata kwenye uongozi. Unakuta kanisani pia wanajibebea majukumu yao vizuri sana kwa utukufu wa Mungu. Alafu tuna ile program katika wamama wetu, na wao wana maono ambayo wanayofuata. Tuna department ya mama kanisani ambayo inalenga kuequip mama pia katika namna gani ya kusimamia na kuongoza vitu mbalimbali katika jamii, wapate kwa manufaa kwa watu wengi. Kwa hiyo katika programu yao pia kunaongezeka ile programu ya hekima ya mwanamke. Ni programu ambayo inaandaa mwanamke kama mwanamke kwa ajili ya kazi anayoifanya ili apate kuwa more beneficial. Tuna programu ambayo haijaanza, ni ya programu ya waequip wa baba pia.
Ili wajue majukumu yao na sababu yao katika huduma. Tunamshukuru Mungu maana kwa kweli anatuwezesha katika maono tulio nayo, kila hatua tunatembea nayo siku baada ya siku. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Mungu ni mwema maana hajatuacha, na tunaamini kabisa yeyote yule ambaye anaweza kujiunga na sisi, kwa kuwa Mungu ametupa jambo, kutakuwa kitu ambacho kitakwenda kujifunza kwetu na kuendelea na utukufu wa Mungu. Alafu pia tuna huduma ile ya praise and worship ambayo Mungu ametupa masauti. Tunatamani kuimba kwa ajili ya kumbariki Mungu, sio kwa kujivuna, kumbariki Mungu ili Mungu aweze kuonekana, maana Mungu ametupa huduma hiyo. Lakini uimbaji unahitaji pia kujiconnect na watu wengine. Tunamshukuru Mungu maana anatuconnect na waimbaji mbalimbali kwa ajili ya kumbariki Mungu mahali hapa. Lengo letu ni kwamba tuweze kuwa manukato. Tunajihesabu katika nafasi hiyo kwamba sisi ni ubani. Hiyo ndio dira yetu katika kuworship mahali hapa. Sisi ni ubani, tutoe harufu njema. Unajua kwenye sadaka zile ambazo zilikuwa zikitolewa kama kuhani, ulikuwepo ubani, ukitoa harufu njema. Tunapoimba, tunaposifu, tunatoa kitu gani? Tunasifu kitu gani? Tunaabudu namna gani? Unaabudu, unajua kuabudu ni maisha. Ni maisha au tabia za mtu ndio kuabudu. Kwa hiyo tunapoabudu tunamtukuza Mungu wetu na kwenda katika njia hiyo. Kwa hiyo tunapojikuta kwamba maisha yetu hayaabudu, tunajaribu kumwelekea Mungu katika msalaba wake ili aweze kuonekana kwa utukufu wa Mungu wetu. Asante sana. Hayo ndio maono ya kanisa letu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, ni moja kwa moja kutoka hapa jijini Manchester. Tupo ndani ya kanisa Ebenezer na hayo yote yanapatikana humo humo ndani. Endelea kutufuatilia na karibu tena Ebenezer. Swahili Gospel TV kutoka hapa hapa. Mimi ni Matias Yese, bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.